Bwana Yesu Kristo awabariki. Mungu awabariki. Basi tutafungua kwenye kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike wa pili, mlango wa pili, sura ya 7, mstari wa 7. Wathesalonike wa pili, tutaanzia tu hata mstari wa kwanza, haina shida. Mungu awabariki. Basi tuombe. Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya jioni hii ambayo tumepata kibali kuwa mahali hapa. Wewe ulisema wangekuwepo wawili au watatu wamekusanyika, wewe uliahidi kwamba ungelikuwa mahali hapo. Nasi tumesimama jioni ya leo tukiwa na hakika kwamba mfalme wa uzima yuko mahali hapa na ataenda kugusa kila uhitaji tulionao. Maana hakuna yeyote aliyeingia uweponi mwako akatoka kama alivyoingia, bali ni aidha alitoka akiwa hatua moja zaidi kukufikia wewe au hatua moja mbali zaidi na wewe. Inategemeana na vile ambavyo anaamini au aamini. Lakini hili ni kusanyiko la waaminio, na wamekusanyika mahali hapa wakiamini neno lako. Tunaamini basi kukutana na uwepo wako na mguso kutoka kwako ungelitupatia hatua moja zaidi. Tunajiweka wakfu sisi wenyewe tukijiondoa njiani, kwa sababu hakuna mmoja miongoni mwetu aliye mwerevu kuliko mwingine, bali ni wewe Bwana unayeweza kuzungumza maneno yenye uzima. Mbingu na nchi zinaweza zikapita na maneno yetu yanapita, lakini maneno yako hayapiti. Njoo Bwana unene nasi jioni ya leo, kwa kuwa tunajiweka wakfu mikononi mwako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki. Wathesalonike wa pili sura ya pili, tusome mstari wa 7. Unasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Mungu naongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Tunaweza tukaketi. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo na kwa ajili ya ujumbe wake. Jumapili tulikuwa naye na leo tuko naye. Bwana abariki sana. Baada ya ibada ya Jumapili nilisema kwa uchovu nilionao, ngoja niahirishe safari, nisisafiri Jumanne, nisafiri Ijumaa kwa sababu nitakuwa nimepumzika vizuri zaidi. Sasa matokeo yake leo Alhamisi mzee ananipigia simu ananiambia nenda tena. Bwana abariki sana. Kwa hiyo hamna nilichokikwepa, nilijua nitapumzika lakini wala hata sijapumzika. Bwana abariki sana. Ila muombee mzee, maana mimi ibada moja tu wiki nzima na kuoga utafikiri kwa nimebeba ndoo za maji. Yaani humu mishipa inauma, mikono inauma, kama ambavyo ungepewa zile ndoo za lita 20, alafu ambiwe utoe hapa labda upeleke mpaka miti ya msebo, upeleke hata ndoo 100 hivi. Sasa yale maumivu unayopata wiki inayofuata, unakuwa unasikia mikono inavuta hivi, ndio unapotoka kuhubiri inavyokuwa. Yaani unakuwa umechoka kabisa. Sasa waza mzee ambaye anasimama kila siku hapa. Bwana abariki sana. Kuona wa kumwombea Mungu amtie nguvu. Kwa sababu alisema tuendelee, basi tutaendelea pale tulipoishia. Bwana abariki sana. Tulikuwa na somo letu juu ya lililohusu siri ya ile mihuri saba, ni sauti ya Mungu iliyorekodiwa. Bwana abariki sana. Siri ya mihuri saba ni sauti ya Mungu iliyorekodiwa. Pia tukasoma kwenye Ufunuo sura ya kwanza, sura ya 6, mahala ambapo alifungua muhuri. Na alipofungua muhuri yule mwanakondoo mwenye uhai akasema njoo. Alafu kisha ikatokea ngurumo. Na Yohana akaenda na alikuwa ameambiwa aandike yale aliyoyaona na kuyasikia. Bwana bariki sana. Lakini zilipotoka akaambiwa asiandike, ayatie muhuri. Na alivyoyatia muhuri yale mambo, sisi tukisoma inaandikwa kwamba alipofungua muhuri wa kwanza akatokea farasi mweupe na mpanda farasi, na aliyempanda anauta, akatoka hali akishinda apate kushinda. Bwana bariki sana. Lakini nabii ndo anayekuja kutuambia kwamba huyo farasi mweupe ni kitu gani na anatoka anafanya nini. Bwana bariki sana. Sasa Jumapili ilikuwa tu kama ni utangulizi, lakini sasa leo ndo tunaingia kwenye huo muhuri wa kwanza tuone ni kitu gani. Bwana bariki sana. Kwa sababu nabii kwenye muhuri wa kwanza, paragraph ya 52 Anasema ingawa wachezaji wa mihuri hii wanaanzia kwenye wakati wa kwanza wa kanisa. Bwana abariki sana. Kwa hiyo ndio maana kabla Mungu hajampa nabii ufunuo wa mihuri saba, alimpa nabii ufunuo wa nyakati saba za kanisa. Ina maana kama hujazielewa vizuri nyakati saba za kanisa, ni vigumu kwako kuelewa ile mihuri saba. Bwana abariki sana. Kwa sababu hizi nyakati saba za kanisa na mihuri saba na mihuri saba aliyoifunua inaumana. Bwana abariki sana. Alafu ukisoma kwenye mihuri saba, kwenye pengo kati ya muhuri wa sita na muhuri wa saba, pale tena kuna baragumu zingine saba. Alafu nabii anakuambia hizi baragumu saba zinaumana na mihuri saba ambazo zinaenda sambamba na nyakati saba za kanisa. Bwana abariki sana. Ndio maana nakwambia kwamba sasa ingawa wachezaji wa hii mihuri walianzia kwenye wakati wa kwanza wa kanisa. Sasa kumbukeni, ili upate msingi wake vizuri kabisa, tukiweza au vizuri sana iwezekanavyo, wachezaji hao nitaliweka namna hiyo kwa sababu kwamba mchezaji ni mtu anayebadilisha vinyago. Kwa hiyo kuna watu walicheza mchezo fulani kwenye wakati wa kwanza wa kanisa, na hao hao wanacheza mpaka wakati wa mwisho. Bwana abariki sana. Ndio maana kama unampenda Paulo lazima utampenda na Branham, kwa sababu Paulo alihubiri sawasawa na ambavyo Branham alivyohubiri. Ndio maana Branham akasema kama wa Paulo wakiingia na wa kwangu wataingia, kwa sababu ule ujumbe wa Paulo kulikuwa na wachezaji fulani wanacheza, na hao wachezaji ndio wanaocheza hata leo. Bwana abariki sana. Sasa ukisoma kwenye paragraph ya 137, nitakuwa naenda mbele na kurudi nyuma, utanielewa tu. Nabii anasema ambapo tuanzie 130. Nabii anasema sasa hebu na tuanze kusoma kidogo sasa, tuliingilie somo letu. Nikiendelea tu na jambo hilo hatutafikia ile hii muhuri huu. Sasa angalia, hebu tuchukue sasa, kwa sababu tutakuwa pamoja na pengine kesho usiku au unaofuata. Tutagusia baragumu mara kwa mara, kwa sababu baragumu inalia wakati mmoja na ile mihuri. Bwana abariki sana. Kwa hiyo zile baragumu saba zinaenda sambamba na mihuri saba. Bwana abariki sana. Alafu nasema ni kitu kile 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 tu, wakati wa kanisa unaanza ni jambo lile lile tu. Unajua kwa nini tunayasema haya? Kuna wazushi wameibuka kwenye ujumbe wanaosema kwamba nabii hakufunua baragumu saba, kwamba alifungua tu mihuri saba alafu baragumu saba hazijafunguliwa. Kwa hiyo tunavyokusomea hivi ili ujue kwamba nabii mwenyewe anatuambia kwamba zile baragumu saba zinalia pamoja na mihuri saba na pamoja na nyakati saba za kanisa. Ili mtu akija akikudanganya kwamba zile baragumu hazijafunuliwa, kwamba kuna mtu mwingine aliyekuja baada ya nabii akafunua baragumu, ujue kwamba hilo ni makosa. Bwana abariki sana. Ndio ukisoma paragraph ya 135 anasema sasa tazama, baragumu zinamaanisha mchafuko wa kisiasa au vita. Yaani ndio hicho kinachomaanisha. Anasema Mathayo 24 ilizungumza jambo hilo. Yesu alinena habari, alisema mtasikia habari za vita na tetesi za vita. Mnaona wakati wote tokea zamani. Mnakumbuka Yesu akisema jambo hilo mwanzoni kabisa mwa kanisa. Yesu akasema mtasikia habari za vita na tetesi za vita. Ina maana kwenye nyakati saba za kanisa kumekuwako na vita mbalimbali vikitokea hapa duniani. Kwa hiyo kila vita ilipokuwa inatokea ni moja kati ya baragumu ilikuwa inalia. Bwana abariki sana. Kwa hiyo wakati wa kwanza wa kanisa ulitokea na mjumbe akatokea, akawa na ujumbe na akahubiri ujumbe. Kisha wakatokea waaminio wakamwamini mjumbe wa wakati wa kwanza wa kanisa. Alafu kuna wale ambao hawakuamini, kwao wakapata hukumu ya muda, vikamwagwa vile vitasa. Kwa moja ya vile vitasa saba kikamwagika kitasa kwa wakati wa kanisa kwa hukumu ya wale waliokataa kumwamini mjumbe na ujumbe wa wakati huo. Alafu kwenye upande wa dunia kukatokea machafuko ya vita ambapo ndiyo baragumu. Kwa hiyo baragumu, vitasa, nyakati saba za kanisa na mihuri vinalia kwa wakati. Bwana abariki sana.
Anasema vita, tetesi za vita na tetesi za vita moja kwa moja hata mwisho. Sasa huko ni kupigwa kwa baragumu. 137 anasema hivi, ambapo mihuri inahusu machafuko ya kidini. Bwana bariki sana. Mnaona muhuri unafunguliwa, ujumbe unatangazwa. Na ndipo kanisa kila mara limejiimarisha sana katika njia zake lenyewe za kisiasa na mambo kadha wa kadha, pamoja na watu wake wote mashuhuri. Na wakati ujumbe huo halisi unapotangazwa, huyo mjumbe anatokea na kuwavunja vipande vipande. Hiyo ni kweli. Muhuri unapofunguliwa husababisha michafuko ya kidini. Ndio maana nabii alipovunja mihuri saba, Bwana bariki sana, madhehebu wakamtenga, akaja na kiwango cha sasa cha huduma yangu, kwa sababu wao hawakuelewa. Muhuri unapokuja unasababisha mchafuko wa kidini. Ndio maana watu hawatuelewi, kwa sababu ujumbe tulionao sio sawasawa na ujumbe walionao. Hata ujumbe wa Paulo ulipopigwa ulileta mchafuko wa kidini, wakashindwa kuelewa namna wanavyofundisha na namna hawa wengine wanavyofundisha. Bwana wabariki sana. Sasa huu muhuri ni kitu gani? Nabii anazungumza, anasema hii mihuri. Basi huu muhuri ni kitu gani? Ndio tusome hiyo Wathesalonike wa pili. Bwana bariki sana. Sura ya pili mstari wa kwanza. Neno linasema hivi: basi ndugu zangu, kumbuka huyu ni Paulo. Bwana bariki sana. Huyu ni mjumbe wa kwanza akiliambia kanisa la kwanza. Na hapa sisi tuna mjumbe wa mwisho ambaye ni Branham akiliambia kusanyiko la mwisho. Sasa ukitaka kufananisha, chukua mjumbe wa mwisho anachokisema na kila ambacho alikisema mjumbe wa kwanza, ndipo utaona mihuri inamaanisha kitu gani. Kwa hiyo Paulo aliijua mihuri lakini kwa ukakasi kakasi. Kwa hiyo hakuujua wote, ila akaanza kuelezea muhuri wa kwanza. Anawaambia Wathesalonike, anawaambia hivi: basi ndugu zangu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa waraka, anasema wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Kwa hiyo Paulo anawaambia msije mkatishwa, msije mkahubiriwa, mkatumiwa neno au waraka kwamba siku ya Bwana imekwisha kuja. Bwana abariki sana. Akasema ikiwa sisi au malaika akashuka kutoka mbinguni akahubiri tofauti na hivi tunavyohubiri, alaaniwe. Sasa hapa naambia Wathesalonike, akija mtu ana waraka au ana neno, ananena juu ya kuja kwa Bwana kwamba kumeshatokea, na kati huu ni wakati wa kwanza wa kanisa, msitishwe. Bwana abariki sana. Mstari wa 3, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana Bwana abariki sana, maana haiji hiyo siku ya Bwana. Hiyo siku ya Bwana ni hipi? Ni siku ya kuvunjwa kwa mihuri. Sasa hapa Paulo anawaambia hiyo mihuri haivunjwi hivi hivi, anawaambia maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Bwana abariki sana. Aha. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilikuwapo pamoja nanyi na aliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua. Kuna kitu kinachozuia hii siku ya Bwana isije. Sasa tukisoma huku tutapotea. Tusome na nabii kipindi alivyokuwa anaisoma ili tuende naye vizuri. Bwana abariki sana. Kwenye huo ujumbe wa muhuri wa kwanza, Bwana abariki sana, Paragraph ya 86. Nabii anasema ningelipenda kuketi chini ya baadhi ya mafundisho yake. Huyu ni Paulo. Nawe je? Sasa lizuilalo mwalijua, yule apate kufunuliwa kwa wakati wake. Anasema si wakati huo shetani au Mungu asingefunuliwa wakati huo wa kwanza wa kanisa. Nabii anasema si wakati huo, unaona, si wakati huo, lakini kwa wakati wake. Paulo anawaambia hawa watu wa wakati wa kwanza wa kanisa kwamba atafunuliwa, ingawa siri ya kuasi inatenda kazi hivi sasa, ila ni kwa siri. Ila yupo mtu ambaye anajiinua nafsi yake juu ya kila kitu cha Mungu. Kwa hiyo yeye, kwa maneno mengine, alikuwa anawaambia kuna kanisa limeanzishwa hapa duniani ambalo linataka kuchukua sehemu ya Roho Mtakatifu, na litafikia hatua hilo kanisa litafanyika mtu, kwa sababu ulianza kama usemi, likawa fundisho, kisha akafanyika mtu, akawa mnyama, ndipo akavikwa taji, akawekwa na ile kofia, likaandishwa kanisa la ulimwengu mzima. Sasa wakati ambapo Paulo anawaambia kusanyiko la kwanza, anaambia huyu jamaa ndo wale wachezaji wameanza kwenye wakati wa kwanza, anaambia huyu jamaa atakuja, kutenda kwake ni kama shetani, ila siku ya Bwana au siku ya kuvunjwa kwa mihuri haiji sasa hivi mpaka afunuliwe huyu jamaa. Lakini kuna kinachozuia, yani kuna kitu kinazuia mpaka atakapofunuliwa. Ndio nabii anasema si wakati huo, unaona, si wakati huo, lakini kwa wakati wake. Unaona, wakati wa kuvunjwa kwa ule muhuri. Hapa ni mjumbe wa kwanza na mjumbe wa saba wanaongea kwa bibi harusi. Huyu mjumbe wa kwanza anawaambia kuja kwa Bwana. Wakati, maana kuja kwa Bwana ni kuvunjwa kwa ile mihuri. Ndio maana alikuja sunset, akashuka kwa Branham, ndipo mihuri ikavunjwa. Kwa hiyo kuvunjwa kwa mihuri ni kuja kwa Bwana. Paulo sasa akawaambia, msitishwe kwa waraka wetu au kwa neno letu au kwa mtu yeyote asiwadanganye. Hii kushuka kwa Bwana sunset haiji kwanza, isipokuwa uje kwanza ule ukengeufu. Ina maana shetani akaingia kanisani akaanza kuabudiwa kama Mungu. Bwana abariki sana. Lakini atakuja afunuliwe kwa wakati wake. Huo wakati anaofunuliwa kwamba shetani yuko kanisani ni wakati gani? Ni wakati ambapo Branham yuko duniani, na ni wakati ambapo Bwana amekuja. Amekuja na mawingu, akashuka mlima Sunset, akashuka kwa Branham. Branham akaja kwenye wakati wa kanisa ili amfunue shetani na amfunue bibi harusi. Bwana abariki sana. Sasa nabii anasema, unaona, wakati wa kuvunjwa kwa ule muhuri, tungejua ilikuwa ni nini hasa. Huyu mtu wa kuasi ni nani? Mtu huyu wa dhambi ni nani? Jamaa huyu atendaye uovu, lakini atafunuliwa kwa wakati wake. Huo wakati wake ni wakati wa kuvunjwa kwa mihuri. Nabii anaendelea anasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Akaweka kwenye mabano, wadanganyifu. Mnaona, wakiwadanganya watu waliendee jambo fulani, wakiwapa mafundisho, itikadi, imani ya mitume, wakiwapatia misalaba, wakiwapatia rozari, wanamtoa mwana wa Mungu, wanamweka Bikira Maria kama mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, na kati hakuna mpatanishi isipokuwa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hii siri ilikuwa inakuja, wakaanza kuwadanganya watu, lakini yuko kwenye mabano, nabii akaweka Mungu azuiae. Anasema yuko Mungu azuiae, atazuia hata yeye. Hata yeye nini? Kanisa Kristo au bibi harusi atakapoondolewa. Bwana abariki sana. Kwa hiyo bibi harusi kwa sababu yupo duniani, hicho ndicho kinachozuia yule shetani asifunuliwe. Bwana abariki sana. Ukiusoma huu muhuri wa kwanza wote, kule mwishoni nabii anasema Wakati ambapo kanisa linaondolewa, bibi harusi ananyakuliwa, ndipo mnyama anafunuliwa. Ila sasa hivi yuko kanisani akijivika mavazi meupe, akiwa kama papa, akisamehe dhambi, akiwaondolea watu dhambi. Bwana abariki sana. Mnakumbuka yule joka aliyetupwa kwenye Ufunuo 12? Bwana abariki sana. Alikuwa na vichwa 7, akiwa na pembe 10. Bwana abariki sana. Ili vile vichwa 7 ni ule utawala wa Rumi. Kabla Rumi haijaingia kwenye dini, ilikuwa ina wafalme 7, na wa mwisho alikaa muda mchache yule Herode. Bwana abariki sana. Baada ya wafalme, neno nasema moja kati ya vichwa vyake, hiyo ni Ufunuo 13, lilipata jeraha la mauti, kisha likapona, ulimwengu wote ukalistaajabia. Nabii anatuambia huo ni wakati ambapo Rumi ya kipagani ilitoka kwenye upagani ikavaa Ukristo, ikaanzisha dini ya Katoliki. Kwa moja kati ya vichwa vyake kikapata jeraha, maana yake ikatoka kwenye ufalme wa wafalme waliokuwepo huko nyuma. Ndio maana akasema walikuwepo 7, akaja huyu wa 8 ambaye anatoka kwenye uharibifu anarudi kwenye uharibifu, anatoka kuzimu anarudi kuzimu. Ndio maana hamna mtu anayemchagua papa. Anatoka kuzimu anarudi kuzimu, ndiye anakaa pale. Bwana bariki sana. Yeye ndiye kile kichwa au kile kichwa cha 8, utawala wa 8 uliokuwa unakaa pale. Sasa hii siri haijaja huku, nabii anakuja kutuambia tayari wako kabisa, wana madhehebu, wameanzisha makanisa, tena wanatumia Biblia na wana mashule na wana kila kitu. Ndipo bibi harusi anaambiwa huyo ndio ile siri ya kuasi ambayo ilianza kutenda kazi kule kwenye wakati wa kwanza, lakini anayezuia ni bibi harusi. Atakapoondolewa, tutakaponyakuliwa, ndipo hata huu ulimwengu watajua kumbe humu ndani tulikuwa hatumwabudu Mungu, tulikuwa tunaabudu shetani. Nabii anasema atakapoondolewa bibi harusi, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi. Paragrafu ya 88. Wakati wa kuvunjwa kwa ule muhuri, kwa wakati wake. Paulo alisema si katika wakati wangu, lakini katika wakati atakapofunuliwa. Unaona? Kwa Paulo akajitoa, akasema ile siku ya Bwana haiji kwenye wakati wangu, ila siri ya kutenda ya kuasi inatenda kazi hivi sasa, ila atafunuliwa wakati atakapokuja. Wakati gani? Nabii anasema ni wakati wa kuvunjwa kwa mihuri. Bwana bariki sana. Na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani. Paragrafu ya 90. Mwanamume ambaye matendo yake ni matendo ya shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Wanafanya ishara. Kuna makristo wa uongo. Maana baada ya, yaani unajua kuna kahaba, lile kanisa lililomkalia yule mnyama, au kanisa lililotokana na ile nguvu, yule mnyama aliyetoka baharini ambaye alikuwa ni Rumi, akatumia uwezo wa yule joka shetani aliyetupwa. Kwa shetani alitupwa kutoka mbinguni akashuka duniani akaanzisha ufalme ambao ni Rumi. Rumi ikaanzisha kanisa ambalo ni Katoliki. Kwa hiyo kanisa ni mwanamke. Tunamuona kwenye Ufunuo 17. Mwanamke amemkalia mnyama mwekundu sana. Bwana bariki sana. Huyu mnyama alikuwa ndani ya bahari. Bahari ni watu wengi. Bwana bariki sana. Kwa hiyo ni kanisa, ni kahaba, ni mama wa makahaba. Madhehebu mengine yote ni watoto wake. Kwa hiyo wao ni kahaba na ni mama wa makahaba. Kwa hiyo hao wengine wote ni wa kwake. Kwa hiyo hata asipofanya ishara yeye, watoto wake watafanya ishara. Ndio maana Yesu akasema kwenye Mathayo 24 kwamba watatokea makristo wa uongo, watawadanganya wengi kwa ishara nyingi na miujiza mingi. Kwa hiyo hatutishwi na ishara, hatutishwi na miujiza, kwa sababu imetabiriwa kwamba ingetokea kwa kahaba na watoto wake. Kwa uwezo wote na kwa ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya uzalimu, akiwadanganya watu kwa uzalimu na kwa hao wanaopotea. Sababu bibi harusi hadanganywi. Ndio maana yeye kamwamini nabii.
Huwezi ukamwamini nabii kama wewe si bibi harusi. Yaani kuna njia mbili, ni aidha umkubali nabii au umkubali shetani. Sasa utajichagulia shetani wa kuchukua. Uchukue shetani mkubwa Katoliki, au uende kwa Waislamu, au uende kwenye madhehebu mengine. Unachagua tu aina ya shetani wa kwenda naye, lakini njia ni mbili. Ni aidha unamkubali nabii wa Mungu aliyetumwa na Mungu, au unakubali njia ya uongo. Anasema na katika madanganyo yote ya uzalimu, akiwadanganya watu kwa uzalimu, kwa hao wanaopotea. Nabii ameweka kwenye mabano akasema si huyu bibi harusi. Bwana abariki sana. Si huyu nani? Bibi harusi. Kwa hao wanaotazamia kitu kama hicho, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli. Kwa hiyo watu wanahubiriwa ukweli, wanaukataa ukweli. Unamshuhudia mtu ujumbe wa saa, anaukataa ujumbe. Sasa kwa sababu ameukataa ujumbe, Mungu naye sasa anataka aje amhukumu mwishoni. Lakini si amekataa sasa hivi, ila hukumu yake ni mwishoni. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, anamtumia nguvu auamini huo uongo. Bwana abariki sana. Ili aendelee nao mpaka aje ahukumiwe kwa kuukataa ukweli. Kwa umemshuhudia amekataa, atakuja kanisani ni mgonjwa, ataombewa, hatapona. Ataenda kwa Mwamposa, ataombewa, atapona. Kisha atasema nilikuja kwenu nikaombewa sikupona, nikaenda kwa Mwamposa nikaombewa nikapona. Kwa hiyo kumbe Mwamposa ni wa kweli, ninyi ni wa uongo. Atashikilia pale mpaka kufa. Siku ya hukumu atakuja kuhukumiwa. Kwa nini? Sio kwamba alimfuata Mwamposa. Ile ilikuwa ni chambo. Umemkataa Branham, kwa hiyo inabidi umfuate Mwamposa. Bwana bariki sana. Kwa hiyo hahukumiwi kwa kumfuata Mwamposa, anahukumiwa kwa kumkataa Branham. Bwana bariki sana. Paragrafu ya 91. Nabii anasema na Kristo ni kweli na Kristo ni neno, lakini waona ni wafadhali wawe na kanuni ya imani. Kwa hiyo wanalikataa neno, wanajitengenezea kanuni ya imani wapate kuokolewa, kumbe ndio wanapotea. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu za upotevu wa uamini uongo. Kwa hiyo ni kazi ya Mungu. Ukiona watu wanajitahidi kukaa madhebuni, ni kazi ya Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye anayewatumia nguvu wa uamini uongo. Kwa nini? Wameukataa ukweli. Umeukataa ukweli, ujumbe wa saa. Umemkataa Branham na kumfanyia mzaa. Kwa hiyo Mungu anakusindikiza. Mwanangu, chagua dhehebu unalolitaka. Nataka Moravian, twende twende twende. Unataka Moravian nikufanyie nini? Sina hela baba. Nataka mahela, na utabarikiwa. Utaendesha magari na utajenga majumba. Kwa hiyo ni Mungu anakutumia nguvu ya upotevu uamini uongo. Anasema 92, linapaswa kufasiriwa hapo kama nilivyotazama kwenye kamusi, ule uongo. Unajua kwenye Biblia amesema kuuamini uongo, lakini nabii anasema inatakiwa ifasiriwe hivi, ule uongo ule ule aliyomdanganya Hawa. Hawa akiwa ni kanisa, Adamu akiwa ni mchungaji. Mchungaji amehubiri tusile, akaja shetani akahubiri tule, kanisa likapotea. Kwa ni ule uongo. Nabii anasema linapaswa kufasiriwa hapo kama nilivyotazama kwenye kamusi. Ule uongo si uongo, ule uongo ule ule aliyomwambia Hawa, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Kwa hiyo ukiona ujumbe sio kweli, nabii alisema ondoka, na utapata tu unachokitaka. Kama ulitaka huku gari hujaipata gari, huko unakoenda utaipata, ili uamini huko unakoenda, alafu mwisho wa siku ndo uje uhukumiwe. 93, nabii anasema ni tamshi la jinsi gani? Lo, baada ya bibi harusi kuchukuliwa ndipo mtu huyu wa kuasi atakapojifunua mwenyewe. Tutakaponyakuliwa ndipo yule papa atageuka kuwa mnyama, ndipo timbwili timbwili lenyewe litaanza.
Ndipo watashtuka kwamba mbona tunamfuata mnyama badala ya kumfuata Yesu? Kwa sababu hii ni vita. Kuna siku nimehubiri hapa kwamba vita iliyoanzia mbinguni inaishia hapa duniani kwenye Armageddon. Kwa tangu wakati wa kwanza wa kanisa, Yesu na wanajeshi wake akamleta kamanda mkuu Paulo, akawafunza wanajeshi wakaiva, wakalala. Zamu ya kwanza. Ikaja zamu ya pili, wakati wa pili wa kanisa, akaja Irenaeus kamanda mkuu, akatafuta waaminio wanajeshi, akawafundisha wakalala, mpaka tunafika wa saba. Kwa Yesu anaandaa jeshi lake na shetani anaandaa jeshi lake. Bwana abariki sana. Sasa kitu watu wasichojua ni kwamba wako kwenye mafunzo ya shetani, wakijiandaa kuja kupigana na Yesu, wanafikiri wanamwabudu Yesu. Ukisoma kwenye mihuri ndio utaliona hilo jambo, kwamba kumbe haya madhehebu yote yaliyoanza tangu wakati wa kwanza wa kanisa mpaka kufikia wakati wa mwisho yanajiandaa yaje yapingane na Yesu kwenye ile vita ya Armageddon. Ndio maana bibi harusi atakaponyakuliwa, huyu mnyama atakuwa mnyama mwenyewe. Kisha watu ndio wanaposhtuka, kumbe wako nyuma ya shetani, wanapigana dhidi ya Yesu. 94. Yeye yule bibi harusi wa kweli wa Kristo amechaguliwa toka katika kila wakati wa kanisa. Ukisikia kwenye Ufunuo 19 Kristo akaja na maelfu, sio kwamba hao maelfu wote wanapatikana kwenye wakati mmoja wa kanisa. Yaani huu wakati wa mwisho wanachukuliwa wachache, ila alianza kuchukua tangu wakati wa kwanza wa kanisa. Kwa hiyo kila wakati ana watu wake. Paragrafu ya 106. Nabii anasema, angalia hao wafu waliosalia, wafuasi wa kanisa hawakuwa hai tena hata itimie miaka 1000. Wafuasi wa kanisa, Wakristo wa kanisa hawakuwa hai tena hata itimie ile miaka 1000. Unajua kuna wafuasi wa kanisa na kuna bibi harusi. Bwana abariki sana. Yaani kuna watu walioko kanisani na kuna watu walioko ndani ya Kristo. Sasa walioko ndani ya Kristo ndio bibi harusi. Hao ndio watakuwa na ile sehemu kwenye ule ufufuo wa kwanza. Watatawala miaka 1000 pamoja na Kristo. Lakini hao waliokuwa wanalifuatafuata tu kanisa, wao hawakuwa hai hata itimia ile miaka 1000. Wao wanakuja kutokezea kwenye kiti cheupe kwenye ile hukumu. Kisha wanafunuliwa wapate kusimama mbele ya bibi harusi. Hiyo ni kweli, wapate kusimama mbele ya mfalme na malkia. Yaani baada ya utawala wa miaka 1000 itakapokuja hukumu, hukumu anayesimama kama hakimu ni mfalme na malkia. Na Yesu anapovunja mihuri, ametoka kuwa kondoo aliyekuwa anavuja damu, amekuwa simba aliye wa kabila ya Yuda. Naye anakuja wakati wa mwisho akimtaka malkia wake. Ndio maana wakati wa mwisho ndo kuna bibi harusi. Kwa hiyo huyu bibi harusi jumlisha na yule bibi harusi kuanzia wakati wa kwanza wa kanisa, hawa ndio watakaosimama kwenye kiti cha hukumu wakiwahukumu watu. Bwana abariki sana. Ngoja tung'oe fundisho fulani la Kipentekoste liko hapa kwenye hiyo habari ya kiti cha hukumu. Nabii anasema wapate kusimama mbele ya bibi harusi. Yaani watu watahukumiwa na sisi. Wale Wasumbawanga wenyeji watamuona mzee Mgani. Yaani Yesu hatahangaika kusema. Yaani watu watakapomuona Yesu alafu wanamuona na mzee Mgani na wanakumbuka alivyokuwa anapishana na ile redio kwenye duka lake, anachagua njia ya kwenda yeye mwenyewe. Yaani haina haja ya kuuliza kwamba kama huyu mzee Mgani ndo amesimama na Yesu, mimi niliyekuwa nimesimama kule Moravian wala sina mwakilishi hapa, haina haja ya kusubiria. Ndio maana Yesu akasema kesi zetu tusizipeleke kwa wasioamini.
Kwa sababu sisi ndio tutakao kuja kuwahukumu. Sasa kama yeye mwenyewe aliwahi kuja kutatua kesi yako, mnagombania viberiti, mara mmetukana na mke na mume ndani, mmeenda kusuluhishwa kwa mwenyekiti wa mtaa, alafu siku ya mwisho wewe unatakiwa umhukumu mwenyekiti wa mtaa. Unaona unavyolipinganisha neno? Ndio akasema kesi zenu malizaneni nyie kwa nyie, kwa sababu nyie ndio mtakao kuja kuwahukumu hawa. Ndio maana hata kama tumegombana, akitokea asiamini, sisi ni ndugu. Yaani madhaifu yetu, kona kona zetu tunazijua sisi wenyewe. Akitokea asiamini, sisi sote ni ndugu. Hatuna kunyanza. Ila tukiwa wenyewe, kwa nini uji ibadani? Kwa nini utoe fungu la 10? Ndugu hautanyakuliwa. Ila akija asiamini, sisi ndo tunaonyakuliwa. Nyie madhehebu mko nje. Ngoja uione ilivyo. Nabii anasema kanisa fulani leo linajiita lenyewe malkia wa mbinguni. Paragrafu ya 107. Nabii anasema malkia wa mbinguni ni bibi harusi wa Kristo aliyechaguliwa, naye anakuja pamoja naye. Bwana abariki sana. Danieli aliona hilo na kusema 10,000 mara 1000 walimhudumia yeye. Sasa ukitazama maandiko hapo katika Danieli, hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Sasa kumbuka, yeye alikuja pamoja na bibi harusi wake. Sawa? Mke humtumikia mmewe, na 10,000 mara 10,000 ya maelfu wakamtumikia yeye. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Sasa huko madhebuni watu wanafikiria Mungu ana store ya vitabu. Sawa? Kwamba ikifika siku ya hukumu, yani Mungu anaanza kutuma malaika, nendeni kwenye makabati, chukueni vitabu. Wanaleta vitabu, alafu wanaanza kufungua hivi. Huo ni uzehebu. Bwana abariki sana. Sasa leo nitakwambia kitabu ni nini. Yaani usikiaga mara kitabu kimefunguliwa, mara ndio maana hata ukaambiwa kitabu kikavunjwa, mara mihuri ikavunjwa. Tunakwambia ndio kuja kwa Kristo mwenyewe. Wewe unasubiri kitabu cha kawaida. Hiyo ni alama. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Si bibi harusi hata kidogo. Yaani kitabu cha uzima si bibi harusi. Bibi harusi ameandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Ndio maana vitabu vilifunguliwa, maana yake ni Kristo mfalme na malkia wake. Ni vitabu vikafunguliwa kwa ajili ya kuwahukumu hawa wengine. Alafu na kitabu cha uzima. Sasa kuna vitabu na kitabu. Ufunuo 20. Bwana abariki sana. Uione mwenyewe iko Ufunuo 20 hapo. Bwana abariki sana. Ile hukumu ya kiti cheupe. Ufunuo 20, sikumbuki mstari. Aha. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri hiyo ikaenda. Nafikiri ni mstari wa 11. Ufunuo 20 mstari wa 11. Bwana abariki sana. Neno linasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe. Enzi ni utawala. Wewe tafuta hicho kiti, ukienda kule unatafuta masofa. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zilikimbia uso wake, na mahala pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Vitabu vilifunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Andiko huua, ila roho huuisha.
Sisi tuna nabii anaweza kutuambia hivi kitabu kingine ni nini na vitabu vilivyofunguliwa ni nini. Hivyo vitabu ni mimi na wewe bibi harusi, ndio vitabu vilivyofunguliwa, kwa sababu ni Kristo anakuja pamoja. Utasema haya anayasema Ayubu. Ngoja twende taratibu tu na nitafungia tu hapo. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Si bibi harusi hata kidogo. Yeye tayari ametwaliwa juu, amerudi, amesimama hapo kuvihukumu vizazi hivyo vilivyoukataa ujumbe wa Injili. Sasa unaposikia kitabu, kitabu ni kitu gani? Ujumbe unaitwa muungano usioonekana wa bibi harusi wa Kristo. Paragraph ya 206. Nabii anasema hivi, uzima au kuwa hai ni kitu kitakatifu kwa Mungu na umeandikwa katika kitabu. Kwa kila mtu akizaliwa si anakuwa hai, anakuwa mzima. Uzima Mungu anaupenda sana. Kwa uzima ni kitu kitakatifu. Haijalishi wewe ni mwenye dhambi au ni asiye dhambi, ila mradi tu ni mzima. Kwa hiyo uzima wako au uhai wako unawekwa katika kitabu. Ndio maana nasema uzima ni kitu kitakatifu kwa Mungu na umeandikwa katika kitabu. Mungu ndiye mwanzilishi wa uhai. Je, mnaamini jambo hilo? Bwana abariki sana. Sasa paragraph ya 14 kwenye huo ujumbe nabii anasema jina lako la asili yako ya kwanza ulivyozaliwa hapa duniani, ulizaliwa na kuandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa kila mtu anapozaliwa hapa duniani anaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Unavyosikia jina ni asili, asili unaoipata unapozaliwa. Ndio maana lazima uzaliwe mara ngapi? Ina maana kama hujazaliwa mara ya pili, wewe jina lako au maisha yako au asili yako bado iko kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo ukizaliwa tu ile asili yako, kwa sababu umezaliwa kwa kujuana kimwili kati ya baba na mama, wewe maisha yako yote yanayotokana na huo uhai, hiyo asili ya ubinadamu, na ukizaliwa tu wewe ni mwenye dhambi. Yaani ile kuzaliwa tu unatunukiwa cheti cha dhambi. Yaani ile kuzaliwa tu. Wewe utaenda kusoma ujumbe utaona. Jina lako la asili yako ya kwanza ulizaliwa na kuandikwa katika kitabu cha uzima. Unaona? Na matendo yako yote yaliandikwa humo pia. Kila kitu ulichofanya chini ya asili hiyo kiliandikwa katika kitabu kinachoitwa kitabu cha uzima. Kwa tangu umezaliwa, kama haukuwahi kuamini ukazaliwa mara ya pili, maana yake wewe historia yako yote iko kwenye kitabu cha uzima. Ila kama ulimwamini Kristo, jina lako linaondolewa, linafutwa kwenye kitabu cha uzima, linaingizwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Ndio unaingizwa kwenye vitabu vile vingi ambavyo siku ya hukumu ilipofika vitabu vikafunguliwa, maana yake ni bibi harusi wakawekwa, alafu kikachukuliwa kitabu cha uzima. Hawa wote ambao hawajaamini ila walitokea duniani wako kwenye kitabu cha uzima. Na matendo yako yote yaliandikwa humo pia. Kila kitu ulichofanya chini ya asili hiyo kiliandikwa katika kitabu kinachoitwa kitabu cha uzima. 215. Unaona katika Danieli wakati alipokuja yule mzee wa siku ambaye nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, 10,000 mara 10,000 waliambatana naye kumhudumia yule bibi harusi, na ndipo vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho kilikuwa ni kitabu cha uzima. Unaona kuna watakatifu walioko kule tayari, lile kanisa bibi harusi. Kitabu kingine kitafunguliwa ambacho kilikuwa ni kitabu cha uzima. 223 anasema wewe ukienda kuisoma nyumbani usirukeruke kama mimi, wewe tembea nayo utaiona vizuri. 223 anasema hivi, sasa kitabu chako cha zamani kimetoweka. Ukizaliwa mara ya pili Kitabu chako cha zamani kimetoweka. Ndio maana wewe utakuwa unakumbuka makosa yako, hata neno la kuambia usiyakumbuke mambo ya zamani. Tazama nayafanya yote kuwa mapya. Unapozaliwa mara ya pili, maana yake unapokea asili nyingine. Si unamwona nyani, utamjengea nyumba akae ndani? Nyani hawezi kukaa ndani, hawezi kukaa kwenye masofa angalie TV. Yeye anapenda akae kwenye miti, aruke kutoka tawi moja aende tawi jingine. Asili yake ndani ndio inamfanya yeye awe nyani, sio umbo la nje. Lakini huyo nyani akiwa hivyo hivyo nyani, akazaliwa mara ya pili, akapata asili ya ubinadamu ndani yake, hataweza tena kuruka kwenye miti. Atatengeneza sofa, atajenga nyumba, akae ndani, astarehe. Ila ni nyani yule yule. Kilichobadilika ni asili ndani yake. Sasa kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi sio nyingi, nazo zimejaa taabu, na anatenda dhambi na ni mdhambi kwa kuanzia. Kitakachomwokoa ni akutane na mkuu wa uzima, Bwana Yesu Kristo, na ndicho alichomwambia Nikodemo, lazima uzaliwe mara. Yaani kuzaliwa mara ya pili sio ombi. Kuzaliwa mara ya pili ni lazima. Kuokoka tunaweza tukakuomba uokoke, lakini kuzaliwa mara ya pili ni lazima, kwa sababu yeyote aliyezaliwa mara ya kwanza anaishia kwenye kitabu cha uzima, na walio kwenye kitabu cha uzima ndio watakaohukumiwa. Bibi harusi hahukumiwi kwa sababu jina lake limeondolewa kwenye kitabu cha uzima, limeingia kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Unaona 223. Sasa kitabu chako cha zamani kimetoweka pamoja na ndoa yako ya kwanza. Nabii ameweka kama ndoa. Yaani ukishindwa kuelewa vitabu, elewa ndoa. Kwamba ulipozaliwa tu hapa duniani, pap, ulifunga ndoa na shetani. Kwa hiyo chochote unachokifanya ni dhambi, kupumua, kuhema, unalia, katoto kadogo sura kanavyolilia maziwa. Yaani kale kayoga anajua kutumia bunduki. Mama ukakachelewesha maziwa kanakupiga risasi. Ndio maana unaona kanalia, kanarusha mateke mpaka kanakuwa kekundu. Ni hasira. Kwa sababu ukizaliwa tu duniani hapa umefunga ndoa na shetani. Utatamani mambo ya dunia, utatamani kufanya yoyote ambayo shetani anayataka. Ndio maana Yesu akasema lazima uzaliwe mara ya pili. Ili ukizaliwa mara ya pili, ndio unasikia kwamba historia ya maisha yako imetupwa katika bahari ya usahaulifu. Ina maana kile kitabu kimeondolewa, alafu unakutana na asili yako. Sasa hapa duniani, kwa kuwa wote tunazaliwa kawaida, tunakuja chini ya shetani, tuko aina mbili. Wale ambao ni wateule wa Mungu, ndani yao kuna asili ya uungu. Sawa, yani umefunga ndoa na mtu lakini huyo humtaki. Ila kuna mtu amefunga ndoa na mtu huyo anampenda. Ndo duniani tulivyo. Kwa hiyo muaminiwa akizaliwa duniani anajikuta anatenda dhambi, lakini ndani yake kinakataa. Yaani anaona kwa nini nafanya hivi? Mbona natakiwa nifanye mema? Lakini yule ambaye yeye ndo asili yake hamna hicho kitu. Ndio maana huyu mtu siku akutana na mama tai, nabii anasema ile asili ya ndani kabisa inakutana na ile asili ya umilele. Yeye anakuwa kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Sasa jina lako kwenye kitabu chako cha zamani limehamishwa. Unaona? Unataka kuniambia, nabii anasema unataka kuniambia kuwa kwamba kitabu changu cha zamani Mungu alikiweka kwenye bahari ya usahaulifu wake. Unasimama mkamilifu mbele za Mungu. Bwana abariki sana. Unaona? 224. Sasa jina lako sasa liko kwenye kitabu kipya. Si kitabu cha uzima, bali kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Kile mwanakondoo alichokomboa. Si kitabu cha zamani cha ndoa yako ya kawaida, bali ndoa yako mpya, bibi harusi. Haleluya, uhai wako mpya umo umo. Ndio maana kwenye siku ya hukumu uliona kuna vitabu vikafunguliwa. Ina maana hao ni bibi harusi ambao majina yao yaliandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Alafu na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho kilikuwa ni kitabu cha uzima. Ndio namalizia hapo, sababu muda wetu unaisha, lakini na somo lenyewe linaishia hapo hapo, wala hata hatuendi mbali. Bwana abariki sana. Aha. Tukirudi sasa kwenye ule ujumbe tuliokuwa nao muhuri wa kwanza, paragrafu ya 111. Nabii anasema sasa unayaona yale matabaka matatu daima, kile kitabu walichohukumiwa nacho wafu, Kitabu kingine, kile kitabu cha uzima, wale waliokuwa wameandikwa majina yao katika kile kitabu cha uzima wanasema, iwapo jina lako liko katika kitabu cha uzima hakuna shida. Eti nini? La Bwana. Nabii akwambia, tazama Yuda Iskariote alikuwa jina lake limo katika kitabu cha uzima. Sasa wanasema hiyo sio kweli. Yesu alisema katika Mathayo 10, aliwapa wao nguvu za kuwatoa pepo na akawatuma wakawaponya wagonjwa na kuwatakasa wenye ukoma na kuwafufua wafu, na wakatoka wakaenda na wakarudi, Yuda akiambatana nao moja kwa moja, nao waliwatoa pepo na kufanya miujiza ya kila namna. Kisha wakarudi na kusema hata pepo wanatutii. Paragrafu ya 114, Yesu akasema, msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Na Yuda alikuwa pamoja nao. Lakini ni nini kilitukia ilipofika wakati wa kundi lile lililoteuliwa kwenda kule wakati wa Pentekoste au kuzaliwa mara ya pili? Yuda hakuwepo. Kwa hiyo jina lake halikuingia kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Yuda alijidhihirisha jinsi alivyokuwa. Paragrafu ya 115 kwenye huo ujumbe wa muhuri wa kwanza. Kwa hiyo vile vitabu vilifunguliwa na kitabu uzima, kitabu ni maisha, kilifunguliwa na kila mtu alihukumiwa kulingana nacho. Ndio maana hawa wasioamini watahukumiwa kulingana na waaminio waliokuwepo. Bwana abariki sana. Sasa bibi harusi amesimama pale pamoja na Kristo kuhukumu ulimwengu. Paulo anasema, je, akinena na bibi harusi, mtu wa kwenu akiwa na anadaawa juu ya mwenzake asisubutu kushtaki mbele ya wasio haki? Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Mnaona? Naam, watakatifu watauhukumu ulimwengu na kuutwaa. Hiyo ni kweli. Bwana bariki sana. Kwa hiyo vitabu vilivyofunguliwa ni bibi harusi, wao wakiwa na yale maisha matakatifu, kwa sababu walizaliwa mara ya pili, ndio wanawahukumu hawa. Sasa hawa walioandikwa kwenye kitabu cha uzima ndo wanatengwa kama mbuzi na kondoo. Aliyemsaidia bibi harusi akampa angalau maji ya kunywa, akampatia nauli ya kwenda ibadani, akampatia lifti, yeye anaweza akaingia kwa staili hiyo. Ndio maana mbinguni kutakuweko na malikia na mfalme, alafu na watu wengine huku wanaokuja kutoa shukrani zao mara moja moja ikulu. Sasa wale wengine watu wa mataifa, watu wa mbali, ni wale ambao wamekusaidia. Kwa sababu Yesu alisema hata mtu akikupa kikombe cha maji atamkumbuka. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, jina lake litakuweko kule. Sasa yeye atahukumiwa kwa matendo yake, lakini bibi harusi hahukumiwi. Yeye amepita hukumuni akaingia uzimani. Jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Ndiyo maana atakuja auhukumu ulimwengu. Mungu na awabariki.